Bwana, wahenga wanasema kwamba ukipata mtu anayekupenda ndio utaona thamani ya mapenzi. Huu ni usemi ambao unaenda kureflect moja kwa moja mapenzi ya mrembo huyu BRIANA na mtu mzima mkurugenzi wa record label ya Konde Gang Worldwide, namzungumzia hapa mtu mzima Rajab Abdul ama Harmonize. Siku ya leo kuna mambo yametokea kadha wa kadha, ikienda kuonyesha wazi kabisa kwamba Harmonize ameonyesha mambo mengi mengi na mambo lukuki kabisa kwa mrembo wake huyu BRIANA, yakionyesha wazi kabisa ama akitoa wazi kabisa hisia za dhati kutoka kwa Harmonize na kuelekea kwa mrembo wake huyu BRIANA, na ni mambo hayo yameshangaza watu wengi hususan katika mashabiki wake hawa wa Bongo Dar es Salaam Tanzania. Siku ya leo tunaenda kuzungumzia mambo ambayo ameweza kumfanyiwa siku ya leo BRIANA na kijana mwenzie ama mpenzi wake huyo Harmonize ama Rajab Abdul Tembo kutoka pale ngome ya Konde Gang Worldwide. Nazungumzia Salasala. Tunaenda kuzungumzia mambo kadha wa kadha na mambo machache tu ambayo siku ya leo Harmonize ameweza kumfanyia mrembo wake huyo BRIANA katika nchi hii ya Tanzania, nchi ya Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa tutaenda kujadili mambo kadhaa ambayo Harmonize ameweza kuyafanya siku ya leo yakienda kwa mrembo wake huyo BRIANA. Tukumbuke tu kwamba mapenzi ya Harmonize na BRIANA yalianza pale tu pindi Harmonize alipotoka nchini Marekani kwenye tour yake ile ya Harmonize Tour na kuenda Bongo hapa. Hivi basi mapenzi yalianzia huko Marekani ndio yakaja katika nchi ya Tanzania ama katika bara hili la Afrika na katika upande huu wa Afrika Mashariki katika nchi hii Tanzania. Hivyo basi watu wengi wamekuwa surprised baada ya kuonesha wazi kabisa Harmonize amekuwa ahitaji mapenzi na mtu wa Kiswahili ama ahitaji mapenzi na mtu kutoka hapa Bongo Dar es Salaam Tanzania na Afrika nzima kwa ujumla. Ndio maana wapenzi wake kwa sasa hivi ametaka kuchukua watu kutoka bara lingine kutoka hili bara hili la Afrika. Na alitoa sababu ya kwamba yeye kama yeye ni kwa nini apendi watu ama hataki sasa hivi watu kabisa kutoka hapa Tanzania, kwa sababu wanahofia labda akichukua mtu kutoka Tanzania anataka akalagaiwa ama akarubuniwa na timu nzima WCB na kufuatiliwa na kufuatiliwa mkurugenzi huyo wa record label ya Konde Gang, na sababu wana ugomvi kati ya Konde Gang na upande mzima wa WCB. Sasa tunaenda kujadili jambo la kwanza siku ya leo, mtaka kumfanyia mrembo wake huyu ni kuonesha wazi kabisa kwamba ameweka picha nyingi sana katika nyumba yake ile ya Salasala, nazungumza katika headquarter pale ya Konde Gang Worldwide. Hivyo basi siku ya leo Harmonize ameweka picha nyingi sana sana katika nyumba yake hiyo ya Konde Gang na katika makao makuu ya Konde Gang Worldwide, nazungumzia HQ pale Salasala. Na kwa picha ambayo kuona mbele hapo, na ameweza kuandika ujumbe ufuatao. Ameweza kuandika hivi: she looks so surprised, anakuta picha yake ukutani. Hili ni neno ambalo ametoa kwenye nyimbo ya Darasa. Inaonyesha wazi kabisa kwamba picha nyingi zimekuwa zikiwa katika nyumba ya Harmonize ama nyumba ya Konde Gang, ikionyesha wazi kabisa kwamba mrembo huyo ametawala nafasi kubwa ya moyo wa Harmonize katika swala hili la mapenzi na mahusiano. Lakini jambo la pili ambalo Harmonize amemfanyia mrembo wake huyo, ambalo watu wengi wamekuwa wakishangaa kuona wazi kabisa kwamba Harmonize mwaka huu ameshikwa kimahaba na mrembo huyo BRIANA kutoka pale nchini Australia. Jambo la pili ni kwamba ametangaza kuchora tattoo ya mrembo huyo BRIANA katika mkono wake wa kushoto. Hivyo basi ndio jambo la pili ambalo Harmonize ametangaza kwamba yeye kama yeye Konde Gang ataichora tattoo ya mrembo wake huyo BRIANA katika mkono wa kushoto, ikionyesha sura ya mrembo huyo BRIANA, ikionyesha wazi kabisa kwamba mapenzi ya BRIANA kwa Harmonize yamekuwa ni moto moto kabisa, ndio maana anafika hatua hiyo ya kuchora tattoo kwa muda mfupi tu. Ukiangalia penzi la Kajala na Harmonize ilikuwa muda mrefu kidogo, ndio maana tattoo ilikuwa imechukua muda mrefu baada ya penzi la Kajala na Harmonize kunoga. Lakini baada ya hapo tuna wazi kabisa kwamba Harmonize alitangaza kufuta tattoo yake, lakini mpaka hivi leo hajafuta, lakini tutegemea atafuta tattoo yake hiyo na kuchora tattoo ya mrembo huyu BRIANA ama sura ya mrembo huyu BRIANA katika mkono wake wa kuume. Sasa jambo la tatu na jambo la tatu ambalo Harmonize amemfanyia siku ya leo mrembo wake huyo BRIANA ni ile jambo ambalo amekuwa akienda naye katika tour yake ile katika nchi ile ya Waarabu, nazungumzia United Arab Emirates, nazungumzia katika jiji lile kubwa duniani, nazungumzia jiji lile la Dubai. Bwana, tunawazi kabisa kwamba Watanzania wawili ama wanamuziki wawili kutoka Bongo Dar es Salaam Tanzania walipata nafasi ya kutumbuiza katika jukwaa lile la One Africa Music Festival chini ya Paul Okoye, nazungumzia katika bara lile la Asia katika mitaa ile ya Dubai. Tunawazi kabisa kwamba Nandy na Harmonize ndio walichaguliwa kuperform ama kushiriki katika jukwaa lile la One Africa Music Festival wakishirikiana na watu wengine kutoka bara hili la Afrika. Lakini tunawazi kabisa kwamba Billnass akuwepo katika kumsindikiza mrembo wake huyo Nandy, lakini pia tunaona wazi kabisa kwamba Harmonize amekuwa na mrembo wake huyo bega kwa bega kuhakikisha kwamba kila anapokanyaga tu Harmonize basi naye mrembo wake huyo yupo kushoto ama yupo ubavu wake huu wa kushoto. Ndio maana watu wamekuwa wakishangaa kuona wazi kabisa kwamba mapenzi ya Harmonize na mrembo wake BRIANNA yamekuwa moto moto kweli kweli, kuzingatia kwamba tangu amekuwa na mrembo huyo Kajala zamani hapo kidogo hakuwahi kutembea naye katika tour zake ama katika safari zake hizi ambazo za kimuziki ama maisha ya kimuziki kwa ujumla. Lakini kwa mrembo huyu BRIANNA imekuwa ni tofauti kabisa na wameweza kushangaza watu ukizingatia kwamba Harmonize amekuwa na tabia ya kutembea na mrembo wake huyo BRIANNA kila hatua na kila sehemu anapokwenda, basi mrembo wake huyo yupo kushoto. Sasa jambo lingine la nne ni kwamba Harmonize anajiandaa kuelekea nchini Kenya kwa ajili ya tour yake ile ya Mseto Festival, lakini tunaona wazi kabisa kwamba juzi kati hapa ameweza kuondoka kwa ajili ya kwenda katika Naivasha ni jijini Kenya pale, lakini tunaona wazi kabisa kwamba ameweza kwenda na mrembo wake huyo BRIANNA katika nchi hiyo ya Kenya kwa ajili ya tukio lile la Naivasha pale siku ya tarehe 13 mwezi huu wa 12. Inaonyesha wazi kabisa kwamba mrembo wake huyo BRIANNA anasupport kile kitu ambacho anakifanya Harmonize, na ndio maana Harmonize amekuwa bega kwa bega na kila hatua ambayo Harmonize akifanya, basi na mrembo wake huyo amekuwa akipita humo humo, kuzingatia kwamba ni watu ambao wamekuwa katika mahusiano ya muda mfupi, ila Harmonize amekuwa amemwamini sana mrembo wake huyo BRIANNA kupita kiasi na kupita maelezo, kwa sababu amekuwa kila sehemu anapokwenda basi Harmonize mrembo wake huyo BRIANNA lazima awepo kushoto ama lazima awepo katika upande wa pili. Bwana, hayo ni mambo manne ambayo yamekuwa yakizungumziwa sana watu wengi katika mitandao ya kijamii hususan katika swala hili la mahusiano kati ya Harmonize na mrembo wake huyo BRIANNA. Na pia nikukumbushe tu jambo la mwisho na jambo kubwa kweli kweli, na hili ndio jambo ambalo limewashangaza watu wengi ndani ya mwaka huu kuhusu swala hili la Harmonize na mrembo wake huyo BRIANNA, ni kuhusu swala lile la kuunfollow watu wote katika upande wake wa Instagram na kumfollow mtu mmoja tu ambaye ni BRIANNA. Hivyo msipite katika page ya Instagram ya Harmonize, watu wote wamekuwa wametolewa katika upande ule wa following na amebaki mrembo mmoja tu ambaye ni BRIANNA. Hivyo basi jambo hili limewashangaza watu wengi sana katika mitandao ya kijamii hususan katika swala hili la mahusiano ya mapenzi kati ya Harmonize na mrembo wake BRIANNA. Hivyo basi watu wengi wamekuwa wakishangaa kuona wazi kabisa kwamba hakika BRIANNA ameteka moyo ama ameteka nafasi kubwa katika moyo wa Harmonize, ndio maana amekuwa akiunfollow watu wote na amebaki mrembo huyo peke yake BRIANNA katika page yake hiyo ya Instagram. Ukizingatia kwamba mahusiano mengi ya Harmonize yamekuwa huko nyuma hajawahi kufanya kitu kama hicho ambacho amekifanya siku hizi za karibuni, lakini swala hili la mrembo huyu BRIANNA limekuwa kubwa kweli kweli na kufanya kitu ambacho ni cha tofauti kabisa katika mahusiano yake yote ya mwanzo hadi hivi sasa hivi. Hakuna tukio ambalo kulifanya kubwa katika page yake ya Instagram kama hili ambalo alifanya kwa mrembo wake huyu BRIANNA. Bwana, mambo ni mengi kwelikweli, na wazi kabisa kwamba penzi la BRIANNA limemkolea sana sana kijana huyu ama mkurugenzi huyu wa record label ya Konde Gang Music Worldwide, nazungumzia hapa mtu mzima Harmonize. Bwana, ukiwa kama mdau, kisha toka comment yako kuhusu swala hili la mahusiano ya Harmonize na mrembo wake huyu BRIANNA. Je, wewe kwa upande wako unaonaje, ni sahihi kwa Harmonize kwa jinsi anavyofanya vitu vyake hivyo kwa mrembo wake huyu BRIANNA ama sio sahihi? Ama unatoa ushauri gani kwa timu nzima ya Konde Gang Music Worldwide katika upande ule wa Salasala? Pia nikukumbushe tu hakikisha una subscribe kwa update zaidi. Langu jina ndio Chapo. Next time we gonna meet you. Peace. Bye bye.